Mmepata habari kama lidada yake na Salima Kikwete limekufa? Eti hapo anataka kuzima nani wanavyouana wao kwa wao. Hello. Jamani, li dada yake na Samia Kikwete limekufa. Mbona mnamaliza wengine na nyewe mnaendelea kuwepo jamani? Mbona Kikwete usijimalize wenyewe kwa kumaliza mkeo? Au kajimaliza mwenyewe? Nyewe mko lazi tu malize malize wengine tu, nyewe mwepo kwenye misiba na kusaini saini, msaini saini. Na hapo mnatafuta watu wakuja msibani mnayemtaka mumumalize afuatiliwe. Usalama wa taifa naona mmekuja kujazana hapo. Eti tunamsubiri fulani akifika hapa tumfuatilie. Nyie kenge nyie. Jamani, watu wa dini msiende mtego. Kuda deki, maliza dadake na Salima, watu wasogee, waingie kwenye 18. Vila ndage nye kabisa.
Lakini Rachel naye anacheka hadi msibani. Ila tu nikwambie, si eti ni kitu cha ajabu sana amekifanya Rachel. Na ndio maana mara mingi tunaambiwa kuwa angalau kuwa na uhusiano mzuri na wenzako. Maana kama huna uhusiano mzuri, hata likikukuta baya zaidi, watu watacheka. Maana huyu Kikwete ndiye ana control Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye advisor wa Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana unaona wakati limemkuta baya, Watanganyika watafurahia, watacheka tu. Kwa sababu hawampendi, kwa sababu ni mkatili, kwa sababu ni muuaji. Na hata itakuwa ni furaha, kuna mtu hata ataenda asherekee mahali kwa sababu baya limemkuta Kikwete. Hii angalau hata yeye akasikia uchungu ambao wenzake wanasikia. Anyway, naenda kukuwekea Rachel usikie kile ambacho aliendelea kuongea. Na unapoendelea kumsikiza, kuombe tu jambo moja. Tafadhali mpenzi mtazamaji, niwekee like kwenye hii video na unisubscribe kwenye hii account. Msikize ndo tuje tuelezane. Hebu msikize.
Wasanii mavi, mbona wasanii mavi? Bongo Movie mmemwona na Bongo Flava. Nao si wachekeshaji mavi. Wamesikia msiba, Salima kafiwa, si Kikwete kafiwa na mara yake mbovu alikuwa anamtoba na kumfila. Wamejazana. Vilio vya ndugu zetu, hata huyu malaki maelfu ya Watanganyika wamekaa kimya. Halafu anakuja na drama zao ambazo zile drama anazozifanya wote malaya wale na hawa senge wote hao wamelipwa watengeneze drama. Watanzania wengine ambao ni mabogas mmefuata zile drama. Kaukeni, chill up, chill up. Tupiganie taifa. Hao kenge hawana uchungu na sisi wananchi. Hawana uchungu na nchi, wanalipwa. Na ndio maana akisikia kiongozi yote amekufa au anaenda kama ana akili nzuri. Mmemwona Miliwadi? Miliwadi amelipa mabilioni ya pesa. Na wakina nani? Wakina Abdul, wakina Mafele hao, wakina Chalamila, wakina Mwigulu, wakina Mchengerwa. Kitu chao akitoa tu kwanza wanamtumia ni yeye. Post. Na akitaka kupost kitu anapiga simu kwamba jamani ni post hii issue, wanakuambia usisubutu, haposti. Ndio maana ameona hata mauaji amepost kuongea chochote. Ataanzia wapi? Na kati ile nani hiyo Milward iko chini yao. Haina haja ya kwenda kwenye peji zao na kuwasupport na kusikiliza upumbavu wao. Mara nilivuliwa chupi, alinivua, ulitomana na yule, ulifanya na yule, ulifanya. Achaneni na huo upumbavu. Hausaidii nchi hata kidogo. Wananchi muunderstand. Inaumiza sana. Sielewi wao wanajionaje, I don't know. Wana familia, lakini wakwambia nikifiwa Bongo Movie, Bongo Flava watakuja kunizika na familia na serikali itakuja. Kwa sababu analipwa.
Ndugu wa Tanganyika, tushikamaneni. Nchi ni yetu, hii nchi ni ya kwetu. CCM hawafai hata kwa panga, ni maharamia.
Ndiyo, yanayoendelea Tanzania ni mengi, ni makubwa. Haya, Kikwete amepatwa na msiba. Kunao wale ambao watasherehekea, ila wale ambao ni machawa wake, watu wa kwake watalia pamoja. Yanayoendelea Tanzania ni mengi. Tuendelee tu kuiombea ile taifa, maana kila siku, kila kuchao matukio yanatokea ambao ni ya ajabu sana.